Beda na kuachia usukani.
Sana Ali Manzu. Mtazamaji, karibu sana kwenye makala maalum, siku ambayo taa iliyoongoza Kenya kwa miaka 24 imezima ghafla katika hospitali ya Nairobi. Ni tanzia ya rais wa pili wa Jamhuri ya Kenya Daniel Toroitich Arap Moi ambaye alifariki leo asubuhi baada ya kuugua kwa muda. Alikuwa uongozini kwa zaidi ya miaka 40, awali akiwa mjumbe wa Rift Valley katika baraza la bunge kabla ya uhuru iliyoitwa LegCo, kabla ya kuwa makamu wa rais na hatimaye rais wa Kenya. Watoto waliozaliwa katika miaka ya 80 kama mimi tulikunywa maziwa ya Nyayo na tukashiba, tukakuwa kwamba na tutakuwa na mahojiano pia na watu waliokuwa karibu na Moi katika tawala zake, wasema wanamkumbuka. Mimi ni Zubeida Koome, karibu sana mtazamaji. Mheshimiwa, naona mkitabasamu nikisema kwamba nilikunywa maziwa ya Moi.
True.
Yaani mimi nakumbuka ukishika ile boksi unakunywa maziwa kisha pale chini kulikuwa na cream.
Yes. Yes.
Ilikuwa tamu.
Yes.
Eh? Hiyo nakwambia siwezi kusahau.
Kabisa.
Cyrus Jirongo, karibu sana kwenye taarifa zetu kwenye KTN News.
Asante.
Kijana wa Moi aliyekuwa mbunge wa Lugari.
Kabisa.
Nashukuru.
Asante sana na mheshimiwa, shukrani sana kwa kuwa nasi.
Asante.
Aliyekuwa mbunge wa Webuye, pia mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya Nzoia Sugar, Joash Wamang'oli. Shukrani sana kwa kuwa nasi.
Asante. Asante.
Mimi ninapozungumza kuhusu maziwa, wewe unakumbuka chakula ambacho mlikula pamoja.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Nitakuja kwako muda usio mrefu.
Yes.
Lakini kwanza kabisa mheshimiwa, leo taarifa ilipotolewa kuhusu kifo cha marehemu rais wa pili wa taifa la Kenya Daniel Arap Moi, ulipokea vipi taarifa hizo?
Kwanza shukrani. Kwa wale ambao walimjua mzee, ukipata habari kama hizo lazima ushutuke, kwa sababu mzee wetu alikuwa mzee anapenda watu na alipenda taifa hili na alikuwa mzee ambaye alikuwa mwaminifu kwa watu wake. Kwa hivyo habari hizo tulizozipata mapema leo lazima ushikwe na mshtuko kidogo. Ingawaje tulikuwa tunajua ako katika hospitali na hali yake ya afya ilikuwa inazoroteka, lakini kukubali saa zingine huwa vigumu. Mpaka wakati huu wengi wetu hatujakubali mzee ametuacha.
Na Mheshimiwa Wamang'oli, wewe binafsi ulipokea vipi taarifa kumhusu rais wa pili wa taifa alipoaga dunia? Ulikuwa wapi na nani alikupokeza taarifa hizo?
Kwanza nilikuwa nimelala kama nimechoka asubuhi. Nikaita mama, bibi alikuwa chini stairs. Kwa nini hii radio inaweka mambo ambayo mzee Moi alikuwa anafanya? Kwani amekufa? Akaenda chini. Aliporudi, kwani umesikia namna gani? Hao watu wachatangaza? Kutangaza nini? Ati mzee Moi ameenda. Wakati huo mimi nilishindwa kutoka kwa kitanda. Sababu nilijua ya kwamba Moi hawezi kufa. Kwa sababu mapenzi yake ambayo yamefanya hii yote, Papa aliye mbinguni hawezi kumpa mpaka nchi hii tulie ndiye aende. Sasa nilipoamka kauliza, kaanza kutangaza, mkaanza kutangaza kwa Citizen, KTN, kasema hey, ni kweli ameenda. Kutoka hapo si kusimama pahali. Kamaliza kuoka na enda kabisa kwa funeral. Bahati mzuri nilipotoka kwa gari, as if I'm being escorted, nikaenda straight pahali Gideon na family walikuwa hapo kwa room, nikawasalamia, kapokana na Gideon, lakini sikuwa nimemwona. Tukakaa hapo, tukakuwa na yule alikuwa ADC wake Boinnet, kwa sababu alikuwa partner wangu kwa hii Soy Club. Tukakuwa naye miaka mingi tuchaonana na Boinnet. Tukakuwa hapo, wengi wakakuja, lakini ajabu ya kwamba ni mzee ameenda. Mwisho nikasimama nje, basi roho yangu ikasema hapana. Wakati Cyrus anaingia, mimi ninataka nimfuate, lakini nikasema labda anaenda kusalimia tu kwa sababu walikuwa wanatengeneza mwili. Kaona yeye akatoka kama analia. Kasema huyu kama analia kwa sababu amemuona.
Sasa vile vile mimi nikaingia ndani. Nilipoingia ndani, nikifika hapo kwa mlango ya kuingia, watu wakatoa wote. Nikabaki mimi hapo. Kasema hapana, huyu ndio rafiki ya mzee, aingie. Tukakuwa tu hapo na familia, na mimi nikiangalia mzee. Hapumui, amefunga macho, amekwisha. Maneno ikakwisha namna hiyo. Nikashangaa mno. Kwa sababu ni mtu ambaye moyo yake huwezi kupata. Saa zingine husema labda za Cyrus. Saa zingine. Maana saa zote. Moi ni mtu wa ajabu. Alipenda kila mtu. Na kama watu wanasema ati dikteta, mimi hushangaa sana. Ulimwengu huu kama mtu anaweza kusema ati Moi alikuwa dikteta. Na
Mheshimiwa, nitarudi kwako muda usio mrefu, na naelezwa kwamba viongozi kutoka maeneo ya Rift Valley wanazungumza sasa hivi, na anayezungumza kutuma rambirambi zao ni Joshua Kutuny, kiongozi kutoka maeneo ya Rift Valley ambao wanatoa rambirambi zao kwa hivi sasa.
Kwamba tutatenga siasa kwa sasa, kama mzee tusherekee maisha yake. Ningependa kuomba na kuwarai viongozi wote katika Jamhuri ya Kenya kwamba kwa sasa ni wakati wa kuweka kando siasa na tuweze kusherekea maisha ya Mzee Moi. Na ninatarajia kwamba pia kiranja wetu Raila Odinga ambaye anasimamia kikosi kizima, na pia hiyo jukumu alitwikwa na rais, mikutano ya BBI katika taifa mzima tunatarajia pia kwamba yatahairishwa. Tunangoja ihairishwe ili tupewe nafasi ya kutangamana na familia hii na Wakenya wengine kwa wakati huu wa majonzi. Asanteni sana, Mungu awabariki. Asante.
Naam, ni viongozi kutoka eneo la Rift Valley ambao wanazungumza sasa hivi kutoka eneo la Kabarnet ambako wanatuma risala zao za rambirambi kwa familia ya hayati Mzee Daniel Arap Moi ambaye ameaga asubuhi ya leo, wakitoa wito kwa viongozi wote wa siasa kuweka siasa kando, mijadala na mikutano ya BBI kusimamishwa ili kutoa heshima kwa familia na pia kumkumbuka, kutangamana na familia na kupitisha pole zao, wakimrai kiongozi wa ODM Raila Odinga na kamati simamizi ya BBI kuweza kusimamisha mikutano hiyo ili kutoa heshima kwa familia ya marehemu. Tunajua pia Rais Uhuru Kenyatta alitangaza kwamba bendera itapandishwa nusu mlingoti hadi atakapozikwa Rais wa pili Daniel Arap Moi. Na si hapa pia tunaendelea kupokea simulizi kutoka kwa viongozi waliotangamana naye. Muda usio kwa mrefu tutakuwa tukizungumza na spika wa bunge la Seneti Kenneth Lusaka. Alifanya kazi chini ya utawala wake akiwa mkuu wa tarafa, mkuu wa wilaya. Atakuwa akitueleza ilikuwa vipi. Na sasa hivi pia hapa studioni tunapokea simulizi kutoka kwa viongozi waliotangamana naye ambao pia wameutambua mwili wake, wameuona mwili wake hii leo katika hifadhi ya maiti ya Lee. Cyrus Jirongo amekutaja kwamba uliingia pale ukamwona kisha ukatoka ukilia. Ilikuwa vipi?
Kawaida utasikia huzuni kama ni mtu ambaye ulikuwa umezoea na mtu ambaye unajua utu wake, mtu ambaye unajua umuhimu wake kwa taifa hili, itakuguza. Huwezi kuwa mti. Alikuwa amelala hapo tukamwona, na ndio tukaamini kweli mzee ameondoka.
Kwa sababu awali umetutajia kwamba ilikuwa vigumu kwako wewe kukubali habari kwamba rais mstaafu ameaga.
Ilikuwa vigumu, lakini wakati nilienda nikaona mwili wake ndio nikaamini. Lakini ni njia ya kila mmoja wetu, lazima tukubali iko wakati mpaka zote tutapitia njia hiyo hiyo. Kwa hivyo ndio mzee ametuondokea, lakini ametuacha tukielewa taifa ni nini, tukielewa tunatoka wapi tunaenda wapi. Na ninaamini sisi si watoto, sisi ni watu wazima, na taifa la Kenya alilipenda, alitaka likae pamoja, na hilo jukumu lazima liendelezwe. Na ninaamini yale ambayo alituambia hata wakati tulianza multi-party politics katika taifa la Kenya ndio yanafanyika sasa hivi. Kuweka taifa pamoja, kukaa pamoja, kupendana, kutoa chuki. Hakupenda viongozi ambao walikuwa na chuki kwa viongozi wenzao. Hakupenda mtu yoyote ambaye alitumia madaraka kuwanyanyaza wale ambao hawajiwezi.
Alikuwa mtu ambaye ni mcha Mungu na wengi hawakumfahamu. Nimekuwa studio fulani leo na nikasikia yale Wamang'oli anasema ya kwamba Mzee Moi alikuwa dikteta, alikuwa hivi. Swali niliwauliza ni kwamba pengine wengi wenu hamuelewi siasa za siku hizo. Wakati huo ndio tulikuwa na siasa mara pili katika ulimwengu. Tulikuwa na siasa ya soko huru, capitalism, na siasa ya communism. Na kwa wale ambao msingi wao ulikuwa ni siasa ya capitalism, vile mwanzilishi wa taifa alivyotuwekea, yote ambaye aliamini siasa za ukomunisti alikuwa ni adui. Kwa hivyo wale ambao wanakumbuka, nilikuwa naulizwa, oh, Mzee Moi alifunga Raila, Mzee Moi alifunga sijui Koigi Wamwere. Kasema hawa ni vijana ambao katika university walikuwa wanashabikia mtu kama Che Guevara, mtu kama Castro, siasa ambazo zilikuwa za mlengo mwingine. Na sisi kama jamhuri, hiyo ilikuwa ni tishio kwa usalama wetu, na ilikuwa dunia mzima. Sisi siasa yetu wakati huo ilikuwa mtu ale jasho lake, lakini unajua lugha ambayo ilikuwa inatumika katika communist politics ni lugha ambayo ilikuwa inakuambia utakaa paradiso hapa duniani. Lakini ukiangalia mataifa ambayo yaliendeleza siasa kama hizo, yote uchumi wake haujanawiri. Na wale ambao mnasema aliwafunga, baadaye wote waligeuka. Mheshimiwa Raila alikuwa Secretary General wa KANU. Baada ya kujifunza kuheshimu mali na kuheshimu kazi ya kila mtu. Mheshimiwa Koigi Wamwere leo amekuwa ni rafiki mkubwa sana wa Mzee Moi. Lakini unajua kwa ujana, watu wakiwa katika university, ile siasa inazungumziwa, Che Guevara ni mtu kiasi hii, Castro ni mtu kiasi hii, ilikuwa ni tishio. Na ikiwa tishio, kama wewe ni rais, kazi yako ni kuchunga nchi. Hatungekubali wakati huo Kenya itumbukize kwa utawala wa ukomunisti.
Naam, na ningependa pia Mheshimiwa Wamang'oli uchangie katika hili. Je, unamkumbuka vipi Rais mstaafu marehemu katika utawala wake miaka ya nyuma? Ulifanya kazi naye kwa karibu tena sana. Hebu tusimulie ilikuwa vipi uhusiano kati yako naye?
Uhusiano yangu na Moi tangu niingie kwa bunge mwaka wa 88 tulikuwa wa karibu sana. Karibu mno, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi na marehemu Elijah Mwangale. Na kwa sababu Elijah alikuwa mtu wa karibu sana na Moi, tukakuwa tunafanya kazi karibu zaidi. Kwa hivyo hata hii mpangilio ya Multi Party alikuwa anakuambia Multi Party inakuja, lakini tukae pamoja. Mkae kwa KANU, msiende kwa hii vyama ingine. Kwa sababu alijua, alisema italeta ukabila. Na kweli ukabila sasa ndio nguzo ya siasa ya siku hizi ya vijana. Kwa hivyo ni mtu ambaye aliona mbali, aliona vile itafanyika mbele. Akakuelezea ya kwamba basi nimekubali Multi Party. Alikuja Kasarani akasema kwa sababu ya push and pull ya Uingereza na watu wengine tutafungua hii mlango wa Multi Party. Lakini kitu ambaye alikuwa anataka tukae pamoja, tuwe nchi moja, sauti moja kama inawezekana. Walinipa nafasi mimi kwenda Ulaya, Amerika, kuangalia siasa ya Bush the father. Wakanikaribisha kwa siasa ya kufanya mkutano nao. Alafu nikamwambia, unajua Afrika? Nikamwambia Afrika hapa kwetu kwa Afrika lazima tuwe na one party system. Kwa sababu tushazoea hii mambo hii mnafanya hapa. Kwa sababu hapa matusi watoto hata wazee wakubali wazee nini. Wakaniangalia CIA huko wakati mimi naenda kwa room, wakaleta mama mwingine akakaa na mimi.
Ati huyu anazungumza maneno ambaye hakutumwa. Kumbe mimi nilitumwa ati kusema ni multi party. Lakini niwaambia multi party in Africa will take longer time to be homogeneous enough tuwe na one party system. Tuwe na multi party. Kwa hivyo kazi yangu na Moi ikaendelea hata wakati sasa anaenda kuwacha kazi. Tukikutana kama KANU kule Kasarani, anaanza kutafuta ni nani atakuwa mwenyekiti. Mimi na marehemu Elijah Mwangale na mzee Kisuya tukapawa habari ya kwamba lazima Musa anatafuta mtu ambaye atamrithi. Ndiposa Mwangale akakuja akasema, unajua Musa anataka huyu Uhuru. Sasa tutafanya namna gani tupashe maneno? So tutapasha. Wakati huo sasa ikakuwa vurugu kwa marafiki zetu wale. Sasa wakati zinaenda kwa election ya 1992, tukarushwa nje na marafiki ambao walisponsor watu kutoa sisi, kwa sababu tulikuwa na mrengo ya mzee na kwa sababu tutaka labda Uhuru and so on. Hata nishapoteza hiyo election, Moi tukakuwa na by election Webuye. Kombo akatolewa. Mimi nikakuwa candidate. Kuwa candidate, Moi alichukua jukumu ya mwenyewe kuniteua mimi kwa sababu tulikuwa wawili, tulikuwa Alfred Sam na mimi. Lakini Moi akasema hapana, lazima muweke huyu kwa sababu yuko na kabila huko, yuko Wabukusu wengi, tutapata hiyo kiti. Kwa hivyo unaona lengo lake kutoka huko nyuma tulikuwa anataka mimi. Tulikuwa nafanya naye kazi. Kaniteua, wakati huo ndio sasa akakuja kufanya kampeni na mimi. Tukakuja kula na yeye. Sasa hiyo uhusiano yangu ikakuwa kubwa. Lakini mwishowe wakati marehemu Elijah Wasike Mwangale alifariki. Alafu sasa unajua Multi Party imetake over, Ford Kenya imetake over. Wakati sasa wanazungumza huku, wanawacha Ford Kenya inachukua jukumu ya kuzika marehemu Elijah na mzee yuko. Kasema mzee President Moi, hiya watu hawajaleta kitu hapa, hata jua wachachenga, alafu nataka na hao ndio walifanya Elijah akakufa kwa sababu ya stress. Sasa sitaki nipoende chini kukaa na yeye, sema mtoto, weka chini hasira. Hasira chini. Ukiweka chini hasira utalinda watu yako. Kutoka hapo tulipomaliza kuzika Elijah tukafuatana. Amekuwa rafiki kwa njia hiyo. Wakati ya kampeni akakuja sisi nakula na yeye, tuka campaign for me, lakini kwa sababu ya mvumo ya Multi Party na Wamalwa euphoria huko nyumbani nikapoteza kiti. Lakini nilikuwa najua karibu ningepita hiyo election 1992 by election, mimi ningekuwa waziri. Lakini sasa nilipoteza uwaziri kwa siku hiyo kwa sababu ya kupoteza kiti.
Naam.
Lakini nilibaki na Moi. Moi ni mtu wa ajabu.
Na nitarudi muda usio mrefu tuarifu na mengi zaidi kuhusu huo ukuruba wenu hadi kafikia mahali akaja mpaka kwako nyumbani. Utakuwa ukitueleza mengi zaidi, pamoja na tunapozungumza kuhusu mfumo wa vyama vingi, hapo ndipo pia kukazuka vuguvugu la vijana ambao walikuja kutambulika kuwa vijana wa Moi, na wewe ndio uliwaongoza. Tutakuwa tukirudi utueleze na mengi zaidi. Mtazamaji, tutakuwa tukirudi kwa wageni wetu hapa studioni, lakini awali simanzi imetanda nchini kufuatia kifo cha rais wa pili Daniel Toroitich Arap Moi. Rais Uhuru Kenyatta ametuma salamu za rambirambi kwa familia ya Moi na Wakenya wote kwa jumla. Moi atapewa mazishi ya kitaifa na kwa sasa taasisi za serikali zimepandisha bendera nusu mlingoti. Familia yake imetoa taarifa kwa umma ambayo imesomwa na mwanaye Moi ambaye pia ni mbunge wa Rongai, Raymond Moi.
Family of H.E. Daniel T. Arap Moi has been deeply touched by the statement and the presidential proclamation message issued by His Excellency Uhuru Kenyatta following the demise of our father and leader of Kenya, His Excellency Daniel T. Arap Moi. Although we are in deep sorrow, we cannot fail to take note of the immense comments of condolences from leaders and the people of Kenya from all walks of life. We know that the days ahead are going to be tough for all of us, both young and old, and we therefore ask for your prayers to the family and the people of Kenya who are bereaved by this great loss of someone they loved and lived with all their lives. It is approximately 3 months Since Mzee was hospitalized for a medical condition which was diagnosed and treated to the best ability of the hospital, namely Nairobi Hospital, where he was admitted along with our local doctors who attended to him and the others who came from overseas. We are aware that the best in medical science and clinical medicine was deployed to try and save Mzee's life. But our Creator had decided that his time had come. Now that this time has arrived, contrary to our expectations, it is our prayer that God gives us the energy to brave the troubled waters until Mzee is laid to rest. Finally, the family wants to further appreciate the speed at which our beloved military and the government apparatus moved in to secure Mzee's situation. And this gesture has given the assurance that all is well in the days ahead until His Excellency is interred at his Kabarak home when the time comes. Thank you, and may God bless all of you. Thank you very much.
Yes, a question, if you don't mind.
Yeah.
We want to know now henceforth, will we still be, is it the family that will be giving updates, and maybe if you could just give us a time frame for purposes of organizing ourselves as the media, or is it now the state that is taking over because we are dealing with a former head of state?
Yeah. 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 Yeah, I can't quite give you those dates because we are still consulting with the government, and it is a state funeral now. It has been taken over by the government. It's a military affair now. So we can't give you the exact dates until we liaise with them. I think those dates will be issued by them. They have taken over everything in terms of how the funeral will go. Yeah. So you'll be getting those updates from a spokesman of government. Yeah.
Na bila shaka mtazamaji, tutazidi kukuarifu na mengi zaidi kuhusu mipangilio ya mazishi ambayo sasa hivi inaendeshwa na serikali na asasi za serikali. Tutakuwa tukikueleza muda usio mrefu kuhusu mipangilio ambayo imewekwa. Lakini spika wa bunge la Seneti Ken Lusaka alikuwa katika utawala wa mkoa wakati rais mstaafu Daniel Toroitich Arap Moi. Tunaungana naye moja kwa moja kutoka Washington DC kwa njia ya simu, atueleze anayofahamu kuhusu Moi na mabadiliko ya uongozi tangu wakati huo. Spika, shukran sana kwa kuungana nasi kwenye taarifa zetu za KTN News. Najua ni siku ya huzuni humo nchini, lakini wewe binafsi, je, ukiwa maeneo ya Marekani ulipokea vipi taarifa kumhusu marehemu Daniel Toroitich Arap Moi kuhusu kifo chake, na ulipokea vipi taarifa hizo?
Asante sana. Kwanza ningependa nichukue nafasi hii
Spika, nakupata.
nimepokea habari hizi kwa huzuni sana nikiwa hapa Washington DC, na ningependa nichukue nafasi hii kutuma risala za rambirambi kwa familia na jamii ya mwenda zake Rais mstaafu Daniel Arap Moi, hasa kwa Senator Gideon Moi ambaye tunafanya naye katika bunge la Senate.
Na Spika, tunapoangalia kumbukumbu za uhusiano wako na rais mstaafu Daniel Arap Moi, hebu tueleze mara ya kwanza yako wewe kukutana naye ilikuwa lini na wapi?
Nilikutana na rais mstaafu Moi mwaka wa 79 nikiwa mwanafunzi katika kidato cha tatu kule Kibabii, wilaya ya Bungoma, na baadaye nikakuja kuwa na yeye kama mkuu wa tarafa mwaka wa 1999 mpaka 2000 kule Eldama Ravine, ambapo nilikuwa nimehudumu kama DO kule na pia nikawa acting DC kwa muda wa karibu miaka miwili hivi. Na nikikumbuka ni kwamba rais mstaafu ambaye sasa ni marehemu ni mtu ambaye alikuwa generous sana, ni mtu ambaye alikuwa mkarimu na wa kupeana sana, kwa sababu mara nyingi tulikuwa tunapeleka delegations kule Kabarak, na alikuwa anafurahia watu, akiona watu kama hawajapata kusema chakula kushiba, alikuwa anakasirika sana. Kwa hivyo nakumbuka kwamba alikuwa mtu generous, alikuwa ni mtu hands on. Kwa wakati mmoja nakumbuka Aliwahi kupiga simu kuuliza vile kura za kanzo ya Eldama Ravine ilikuwa inaendelea, na akaniambia wakati ile ilikuwa DC Mshikilichi, akasema nihakikishe kwamba hizo kura zimeendeshwa kwa njia iliyo safi. Na pia alikuwa anazingatia sana masuala ya environmental conservation. Nakumbuka wakati mmoja akisema tuchunge sana msitu wa Chermorgong. Alikuwa anasikitika sana kuona kwamba watu walikuwa wanaharibu misitu. Kwa hivyo ilikuwa ni changamoto, alitueleza kwamba tuhakikishe kwamba tunachunga msitu kabisa kabisa. Na pia nakumbuka nikiwa pia kule alikuwa ni rais ambaye alitokea wakati wowote kuja kuangalia mambo ya ujenzi wa makanisa kama kule Sageri na kwingine. Kwa hivyo mimi nashituka na najua kwamba sijaamini kwamba ameweza kutuacha, lakini ile pia ninakumbuka sana ni ile mambo ya alipofurahia mambo ya uzalendo, kwamba unakumbuka wakati wake tumekuwa na patriotic songs nyingi sana, mambo ya loyalty pledge, mambo ya kupenda nchi yako. Kwa hivyo hata wakati nimekuwa DC Kajiado, nakumbuka amekuja mpaka kupata chakula kwenye nyumba yangu, na alikuwa mkikaa naye anakupa mashauri kabisa, anasema angalia na kuchunga, hakikisha kwamba nchi yetu inabaki kuwa kitu kimoja, nchi yetu inabaki ukuwe mzalendo na kupenda nchi yako. Kwa hivyo hayo ndio naweza kukumbuka kwa ile kazi nimefanya na yeye nikiwa mkuu wa tarafa na nikiwa pia mkuu wa wilaya.
Na Spika, nitafuatiliza swala hilo kwa swali jingine japo kwa maneno tofauti. Uhusiano wako naye unaweza kusema ulikuwa uhusiano wa aina gani na ilikuwa vipi kufanya kazi chini ya utawala wake? Kwa sababu wengi wanasema hapo hakuwa anataka mchezo kazini. Hebu tusimulie ilikuwa vipi kufanya kazi chini ya utawala wake?
Nilifurahia sana kufanya na yeye kwa sababu kwanza alihakikisha kwamba ile uongozi, ile structure ya uongozi ilikuwa inakuwa maintained kabisa, na uhusiano wangu ulikuwa ni mzuri. Ulikuwa ukikaa na yeye, alikuwa na mashauri mengi sana, ulikuwa unamfurahia kumkaribia, na hakuwa mtu ya kutaka mchezo katika kazi. Kwa hivyo ilikuwa ukipewa assignment ni lazima ufanye hiyo assignment na atosheke, na ni mtu ambaye rais ambaye angekupigia simu direct, hata ukiwa DC, ukiwa DO, kama anataka jambo fulani angekupigia simu mwenyewe ili aweze kujua hali vile inaendelea katika tarafa yako ama katika wilaya yako. Kwa hivyo mimi yale ambayo nakumbuka sana ni ule uhusiano kwamba ulikuwa ukikaa na yeye ulikuwa unaona ni kama baba. Alikuwa ni mtu wa kupeana ushauri sana na kukuambia kwamba uchunge na uweke nchi hii mbele kwa yale yote ambayo unayofanya, na uwe mzalendo na uwe mtu ambaye unafurahia na kujali maslahi ya wengine.
Na Spika, unajua unaposema kwa wengi wetu tulikuwa tunamuona ni rais ambaye labda ni yule wa kumwogopa, lakini unasema kwamba angekupigia simu akwambia anataka kitu fulani. Hebu tuambie ilikuwa vipi? Unaona ni rais anakupigia simu, kabla ya kuipokea ulikuwa unajiangalia kuangalia kazi yako, labda kuna mahali umekosea, unaingiwa na wasiwasi kidogo, au ilikuwa vipi unapoona rais amekupigia simu? Wewe binafsi ulikuwa unajihisi vipi?
Kwa hivyo lazima unashtuka. Unajua rais kukupigia simu sio kitu ya rahisi. Kwanza hata unaweza kufikiria alikuwa anakuona, kwa hivyo ulikuwa unasimama juu unafikiria amekuona, unaongea kwa heshima na ilikuwa unafurahia, lakini hata wakati ukimaliza unaenda kufikiria ni ndoto ama ni namna gani, kwa sababu sio rahisi kukuweza kupigia simu ukiwa katika kiwango kile, tuseme kama wewe ni DO ama wewe ni mkuu wa wilaya. Kwa hivyo ungetarajia kwamba PC akupigie ama permanent secretary akupigie, lakini rais mwenyewe kukupigia lilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa saa zingine la kushtua kidogo. Kama nikiwa Ravine wakati amenipigia kuniuliza masuala ya uchaguzi wa kaunti ya chairman wa kanzo kule, nilikuwa nimeshtuka sana na nikaona kwamba kama mambo pengine hayataenda vile ilikuwa inatarajia, pengine ningefutwa kazi, na nilikuwa bado ni mchanga sana. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo ya kushtukia, lakini pia ya kufurahia na kujivunia kwamba rais amekupigia simu ama rais amekuja mpaka kwa nyumba yako ameketi, na alikuwa generous. Hata akitoka anasema mama, basi kwa heri, anaweza kuacha kitu kidogo kwa mama, uangalie maslahi ya watoto.
Labda hata wageni hapa studioni wanacheka wanaposikia ni kweli eh?
That's true. Hakutoka
Na alafu kisha kuna tuko na Mheshimiwa Mang'oli hapa studioni, alisema kwamba hauwezi kupata mtu ambaye hakusema kitu kizuri kumhusu Moi, na akasema kwamba Mungu angemweka angalau atusaidie kuwe na utulivu nchini. Unapoangalia kama kiongozi ambaye alifanya kazi naye, una historia iliyokolea kumhusu, unadhani ni nini ambacho tunaweza kujifunza kutoka kwake sasa hivi kama taifa?
Kitu cha kwanza ambacho lazima tujifunze kutoka kwa marehemu sasa hayati Mzee Moi ni kwamba tuwe wazalendo, tupende nchi yetu, na ukipewa jukumu fulani ufanye kwa kujitolea. Mimi nina miss wakati ule tulikuwa na zile nyimbo za uzalendo, zile mambo ambayo tulikuwa tunasema, vile nilisema loyalty pledge, kwamba napenda nchi yako. Kwa hivyo jambo ambalo Moi alisisitiza ni tuache mambo ya ukabila, tupende nchi yetu, tupendane, tendea mwenzako mambo mazuri, mambo ya mazingara, mambo ya makanisa. Kumbuka kwamba Moi kila sidhani kuna Jumapili ilipita bila mzee Moi kwenda kwenye kanisa. Na nafikiria ukitanguliza Mungu, hata wengine wanashangaa kwa nini aliongoza miaka hii yote, lakini ukitanguliza Mungu, Mungu anakupigania vita vingi mambo yakitokea. Kwa hivyo mambo ya kumcha Mungu, mambo ya msitu, mambo ya uzalendo, mambo ya kupenda watoto. Kumbuka kwamba pia alipenda mambo ya elimu sana. Hasa hata nilisikia ukisema kwamba wewe ulikunywa maziwa ya Nyayo, kwamba miradi kama hiyo alikuwa na ndoto nzuri, ndoto ya kuleta vitu kama Nyayo Bus, isipokuwa pengine haikuwa managed vizuri, mambo ya Nyayo Hospitals, hizo zote ni miradi ambayo mwenda zake mzee Moi alikuwa ameanza. Kwa hivyo ni mimi yale ambayo nimesoma kwake ni uzalendo na kujitolea na kupenda nchi yako na kupendana. Sisi wote tumewekwa hapa. Nakumbuka kila wakati alikuwa anasema lazima hakuna mtu atatoka nje kuja kusuluhisha mambo yetu. Sisi wenyewe tuhakikishe kwamba tunasuluhisha mambo yetu tukiwa wa Kenya. Hakuna mzungu ama nani atakuja kusuluhisha mambo yetu. Kwa hivyo tuwe patriotic, tupende nchi yetu.
Sija kuruhusu kuondoka pale nchini Marekani, uko pamoja na kinara wa ODM Raila Odinga, Rais Uhuru Kenyatta, pia ni katika harakati za kueneza ule uwiano na ushirikiano wa taifa la Kenya, viongozi kufanya kazi kwa pamoja ili kuleta amani na utangamano humo nchini. Je, tunatarajia nini kwenye huo mkutano ambao unaendelea sasa kule Washington DC, na pia tunatarajia mtarejea lini hapa nchini ili kuendeleza harakati za matayarisho ya mazishi?
Asante sana. Tuko hapa, kuna hii inaitwa National Prayer Breakfast ambayo hata kama Kenya huwa tunakuwa nayo na hapa huwa inafanyika kila mwaka Februari, tarehe ambazo kama ambayo tarehe ameweka tarehe 6 mwaka huu. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais ako hapa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu ile handshake ambayo walifanya ni jambo ambalo limevutia sana viongozi wengi wa dunia. Kwa hivyo walikuwa wanataka wakuje kuzungumzia vile siasa mnaweza kumaliza, alafu mrudiane pamoja kama nchi, msalimiane na wale ambao amekuwa mpinzani wako. Kwa hivyo tunatarajia kwamba tarehe 5 na tarehe 6 Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila watakuwa wanazungumzia jambo hili, kwa sababu hii ni National Prayer Breakfast, yani maombi, na Mheshimiwa Rais wa hapa pia Trump atakuwa anahutubia viongozi hawa ambao watakuwa kutoka dunia mzima. Kwa hivyo mimi naona ni nafasi nzuri sana ya sisi kama Wakenya kuweza kuonyesha ulimwengu mzima kwamba tunaweza kufanya siasa, lakini tunaweza kurudiana pamoja baada ya uchaguzi. Kwa hivyo mimi nafurahia pia kuwa wakati huu nimeungana na Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Raila Odinga ambaye alikuwa Prime Minister katika prayer breakfast hii na viongozi wengine, senators na wabunge ambao tuko hapa kuweza kushirikiana pamoja, na tunatarajia kwamba tarehe 8 tarehe 9 hivi tutakuwa tunarejea nyumbani kuweza kuendelea na shughuli zingine za kujenga taifa letu.
Naam, shukran sana Spika. Amekuwa ni spika wa bunge la Senate Ken Lusaka ambaye yuko sasa Washington DC akiwa na viongozi Raila Odinga na Rais Uhuru Kenyatta kwenye mkutano wa maombi ambao unalenga sana kushinikiza umoja na uwiano humo nchini, akitueleza kati ya tarehe 8 tarehe 9 watakuwa wamerejea humo nchini, serikali ikiwa sasa ndio imeshikilia matayarisho ya mazishi ya hayati Rais wa pili wa taifa Daniel Toroitich Arap Moi. Bado tunasuka taarifa hizi kuhusu mazishi yake yatafanyika lini, na bado tutakuwa tukikuarifu na taarifa hizi papa hapa studioni. Usisahau tuko na viongozi waliofanya naye kazi kwa karibu sana hapa studioni ambao watakuwa wakitusimulia zaidi kuhusu ukuruba wao ulivyokuwa. Lakini pia wakati huo huo, katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli pia alitoa risala za rambirambi kumhusu Mzee Moi na kusema ametangamana naye kwa siku nyingi katika shughuli za chama. Hebu tupate kauli yake.
Knew where I had my own father in the name of President Daniel Toroitich Moi. And that is why I told people, and even when people are migrating, getting out of KANU, forming other formations and so on, I told them that I'm a life member of KANU. I will be live in KANU. I will remain KANU member until my death. And then I said, I promised that I will support the party KANU because of President Moi, who was a unifying factor of that political party. The other unique with President Moi, as we send his condolences and as we remember him, was that when there is a crisis in the country, a very big crisis, a political crisis or an economic crisis, President Moi could take time to tour the whole country and promise Kenyans that we are in problems, our shilling has been devalued, and I'm sure after 1 year our economy will grow and we will be able to assist our children and our women, mothers. He had a lot of sympathy for women and children. And that made him to be an appealing person. That made him so many people to like President Moi. And that was Moi. Two, when I was still working with the then Kenya Post and Telecommunication Administration, I was in charge of special circuits. And that is why in my book, the foreword was signed and written by President Uhuru Kenyatta. Special circuits, I was in charge of maintaining those telephones of big people. I was in the maintenance as a technician. And because I don't drink, I was entrusted with the car because I can go and repair a telephone at night and do all those things in the houses of those big people. I can vividly remember Moi had the security of this country. He knew about the security of Kenya more than any other person.
Na mtazamaji, ni kiongozi wa wafanyakazi Francis Atwoli akizungumza na kutoa risala zake kwa familia ya rais wa pili wa taifa Daniel Toroitich Arap Moi. Sasa hivi tukupatie taarifa za hivi punde kuhusu shughuli ya mazishi, ambapo kulingana na taarifa tunazopokea kwenye chumba chetu cha habari ni kuwa waandalizi wa mazishi ya rais mstaafu marehemu Mzee Daniel Arap Moi wanasema atazikwa tarehe 12 siku ya Jumatano wiki ijayo nyumbani kwake eneo la Kabarak. Kabla ya mazishi hayo kutaandaliwa sherehe ya maombolezi ya kitaifa siku ya Jumanne tarehe 11, hafla itakayoandaliwa kwenye uwanja wa michezo wa Nyayo hapa Nairobi. Vile vile, kabla ya mazishi, maiti yake italazwa kwenye majengo ya bunge kwa siku 3 wakati wa maombolezi. Ni taarifa za hivi punde, naomba nizichukue tena ili uweze kuandika taarifa hizo ama tarehe hizo, ambapo kulingana na taarifa tunazopokea kwenye chumba chetu cha habari ni kuwa waandalizi wa mazishi ya rais mstaafu marehemu Mzee Daniel Arap Moi wanasema atazikwa tarehe 12 siku ya Jumatano wiki ijayo nyumbani kwake eneo la Kabarak. Kabla ya mazishi hayo kutaandaliwa sherehe ya maombolezi ya kitaifa siku ya Jumanne tarehe 11, hafla itakayoandaliwa kwenye uwanja wa michezo wa Nyayo hapa Nairobi. Vile vile, kabla ya mazishi, maiti yake italazwa kwenye majengo ya bunge kwa siku 3 wakati wa maombolezi. Ni taarifa za hivi punde ambazo zinatufikia katika chumba chetu cha habari, na tutazidi na kukuarifu na mingi zaidi pindi tunapopokea taarifa zaidi. Na bila shaka sisi kama KTN News tunazidi kutoa pole zetu kwa jamaa, marafiki na taifa kwa jumla kwa kumpoteza kiongozi huyu ambaye kwa wengi alijulikana kama profesa wa siasa. Kuna mmoja alimlinganisha kama twiga. Anasema alikuwa anaona mbele.
Alikuwa mzee Odinga.
Marehemu Mzee Odinga.
Mzee Odinga ndiye alisema anakaa kama ni kama twiga.
Yeah, anaona mbali sana.
Anaona mbali. Na awali umetaja pia.
Yeah.
Na pia mkazungumza kuhusu kipindi hiki ambapo utawala wake ulitikiswa kidogo kutokana na vita na misukumo ya kutaka utawala wa mfumo wa vyama vingi. Umetutajia uliposafiri, na hapo ndio kukachipuza pia kikundi cha vijana ambao walikuja kujulikana kama YK92, Youth for Kenya 92, sio?
Yeah, 92.
Na huo ulikuwa mmoja wa wale waliosukuma mjadala huu au vuguvugu hilo. Nini hasa ambacho kilikusababisha kufanya hivyo?
Mzee Moi Alikuwa ni mtu ambaye mkikaa naye ni vigumu sana wewe kumwacha, na kwa sababu tulikuwa tumeanza kufanya kazi na yeye haswa kuhusu watoto wasichana. Hii uhuru tunaona ya wamama katika taifa hili, yule mtu ambaye alisukuma sana alikuwa anaitwa girl child, awe sawa na mwanaume ni Mzee Moi, na akajenga mashule nyingi sana kwa shule za wasichana. Akisukuma ajenda hiyo, mimi nilikuwa ni mjezi, akanipa Kenya High kujenga canteen, na ndio tukawa pamoja zaidi, na ndio unaanza kumhisi ni binadamu wa kawaida, kwa sababu alikuwa na vichekesho vyake na alikuwa na stori zake, anatuambia nilienda kucheza cricket na kalasinga mmoja akaniambia I'm relapsing, yani I'm relaxing. Vitu kama hiyo ilikuwa inamfurahisha, na alikuwa anapenda kutusimulia mambo kama hayo, na ilikuwa vigumu kumwacha. Wakati tuliona amesukumwa sana, tukajiunga kama vijana, tukasema hapana, huyu ni mzee wetu, lazima tumtetee kisiasa. Na akatupa nafasi ya kufanya kazi naye, na akatusaidia sana kwa kufanya hiyo kazi, akitueleza kufanya kazi kitu muhimu, muwe wa pole, humility. Kwa sababu ukizungumza na mwananchi na unamuomba mfanye kazi pamoja, usiende na ngumi, uende na umoja, kidole kimoja. Na akatueleza mambo mengi, na ndio tulijitokeza, tulikuwa wengi, tukasema ni wakati wetu kumuonyesha mzee
This is KTN News.
Halo, siongei na wewe uko kwa simu, naongea na huyu mzuba ako hapa. Ai mzuba, kwa una gani ga umenzubaa zubaa hii?
na yeye ukakuwa wa karibu zaidi. Na kuanzia hapo tukafanya kazi pamoja, kaingia bunge, nikawa waziri wake katika serikali, na mpaka wakati tulisikizana tusukume Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye ni rais wetu wa kwanza wa wakati huu awe ndio mwenye urais wakati yeye akistaafu. Tukaanguka pamoja na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na hata kubadilisha madaraka, yeye kupatiana uongozi kwa Mheshimiwa Mwai Kibaki. Tulikuwa na pingamizi nyingi, lakini mimi, yeye na yule alikuwa director wa intelligence Wilson Boinett, tulikuwa upande moja kwa kusema ni lazima utawala upewe yule mtu ameshinda. Na nataka kumshukuru Boinett na nashukuru mzee kwa sababu hiyo ilikuwa historia. Ingawaje wafuasi wake wengi walionelea tusipatiane uongozi kwa Mheshimiwa Mwai Kibaki, mzee alikataa. Bwana Boinett ambaye alikuwa ni director wa intelligence alikataa, na mimi vile vile nikakuwa mmoja wao ambaye tulisema lazima uongozi upeanwe. Ingawaje baada ya hayo tulipitia majaribio mengi, hata mzee mwenyewe alipitia majaribio mengi, lakini nashukuru Mungu ya kwamba yalifanyika na mabadiliko ya kisiasa, uongozi mpya wa upinzani ambao ulikuwa umetushinda ukachukua hatamu bila jambo lolote kutokea katika taifa letu.
Nitarudi kwako tusimulie zaidi kuhusu hilo, lakini mheshimiwa alipokuwa akizungumza nikakumbuka kauli moja ambayo nilisimuliwa na mmoja wa wale ambao walikuwa wakifanya nao kazi kwa karibu, kwamba kila wakati japo walikuwa wakipitia changamoto katika ulingo wa siasa, kunakuwa na misukosuko ya kisiasa humu nchini, alikuwa akishauri jambo moja: dunia usiibebe kwa kamba kwa sababu itakuangusha, ibebe kwa yanaitwa na nini yale matawi, si matawi ya ndizi, kwa sababu sasa wakati uzito unakuwa mzito zaidi, shida zitaanguka na wewe utabaki wima.
Kabisa.
Ni mambo ambayo pia mwenyewe alikusimulia wakati ambapo labda taifa lilikuwa likipitia kipindi hiki.
Kabisa. Kwanza wakati mfumo ya multi party alikuwa anazimia sisi ya kwamba sasa wakati imefika ya kwamba tuwezi kuendelea kupinga. Haki yetu sasa ni kuweka nchi pamoja, halafu tuambie sasa tumekubali tuende hiyo barabara. Na wengi kama sisi tukubali, lakini mwisho tukakubali kwa sababu kama yeye ndiye rais na wameonyesha jinsi ulimwengu iko na vile anaangalia mbele, tukakubali. Tukakubali ya kwamba tutoe section A, tuwe na multi party.
2A, section 2A.
Nakwambia Section 2A. Tulipotoa hiyo sasa ndio hii mfumo wa multi party, Masinde Muliro na Odinga, Martin Shikuku wakaanza hiyo furuku. Kwanza walianza na furuku, si kwa party forward. Mwishowe kwa hiyo harakati vile vile mzee akaniuliza nisumuze na Masinde Muliro ya kwamba hakuna haja yeye kuwa huko. Wakati sasa tumemaliza na Masinde Muliro akaenda kwa show Kakamega, nikaenda nikamwambia nimezungumza na mzee Muliro, mnaweza kukutana na yeye. Sasa tulipoenda airport kwa hapo Kakamega, akatoka kwa ndege, sasa tukaenda na yeye kwa sababu wakati mwingi alikuwa anachukua huyu anaenda na yeye. Sisi wanasiasa wa Kongo nasema huyu mzee anaenda na kijana wapi tena? Na hata mimi vile vile nikaenda naye tukizungumza na yeye. Akasema ulipozungumza na mzee alisema nini? Sema iko tayari kuzungumza na wewe mzee. Akasema sasa naondoka sasa, naenda Kabarak, nitakupigia simu. Enda Webuye Guest House, nitapika simu, utafute njia ya kumleta. Hiyo harakati zote ilikuwa Disemba tarehe 24. Tukakutana Nakuru na yeye. Tukakubaliana ya kwamba Muliro akuje. Huyu ndiye alikuwa anasukuma hiyo. Huyu Cyrus. Hata alitoa gari nini kila kitu mali ati Muliro akuje. Wakati huo anasema yes, tukakubaliana aende State House, mwisho akasema hapana, tuende kwa Cardinal tukutane na mzee. Hii harakati ya hii multi party, kwa sababu mzee hakutaka furuku, hakutaka fujo. Alitaka watu tuanze, tuende hiyo section nyingine ya siasa kama tuko pamoja. Mwishowe hata wanasiasa wakongwe kule Kakamega kina Bruce Nabwera, Elijah Wasike Mwangale, Fred Kumo wakashangaa huyu sasa unaita mimi huyu kijana wa Mang'ondo anazungumza na nini na mzee. Wakapiga simu wakakuja kule Webuye, niwaambie kwa nini mlizungumza na nini na hakuzungumza na hawa, akaondoka. Mwisho akaniita mimi nikaenda kule Kabarak on 24th. Tukaenda tusukume mzee akuje, hakuja, huyu akarudia ikawezekana. Kwa hivyo Moi hakutaka inji ya fujo. Hakutaka. Na nampigia asante kwa sababu yeye kwanza aniletea hiyo hospitali ya Webuye. Akapanua kiwanda ya Pan Paper. Akapanua kiwanja ya Nzoia Sugar Company. Ni uelekevu tu wa sisi viongozi. Ndio naona economy ya huko upande huo kwa sababu ya uongozi iko vile ilivyo. Lakini yeye alikuwa na moyo wa kusaidia wananchi wale ambao wako naye, wale ambao wanafanya naye kazi, anawapa kila namna ya kuwasaidia. Huyo ndio Moi.
Na kabla sijaenda kwake Jirongo, umesimulia sana pia ukuruba wako naye, urafiki wenu, vile ambavyo unasimulia ulikuwa ni wa karibu sana. Kufikia wakati ambapo awali ulitutajia mpaka akaja kwako nyumbani. Hebu tuambie hiyo siku ilikuwaje? Uliambia watu, mnajua rais anakuja sasa muanze kuwa na nidhamu hapa nyumbani, sitaki
Unajua ndio kwa sababu nakwambia alichukua jukumu ya kwamba mimi ndiye yule candidate wa Webuye.
usumbufu. Hebu tutajie hiyo siku ilikuwaje? Yeah.
Hawa walikuwa wako.
Naam.
Lakini sasa wale walikuwa wanapingana nani anaweza kuja.
Akaamua ni wewe. Mlisikia wivu?
Hapana, si wivu.
Nilikuwa namsukuma.
Huyu ndiye alikuwa anasaidia mimi.
Naam.
Mtu ambaye wanajua hata hii mama anasema na YK. Ilikuwa kwa ofisi yangu huko Moi Avenue, Makeso Chambers. Walikuja hapo wakienda kufanya election ya YK. Walikuwa kikundi yote ilikuwa kwa ofisi yangu kule Makeso Chambers. Wakaenda Pan Africa. Walikuwa wanataka Gideon Moi awe chairman. Nikawaambia kijana mmoja wa ndugu ya Mwangale kwenda weka Jirongo. Kwa sababu mkiweka Gideon sasa watu wataona tu ni Moi. Ndio huyu akakuwa chairman huko. Kwa hivyo hiyo ndio uhusiano yangu mwingi.
Hebu tuambie hiyo siku yenye alikuja nyumbani.
Sasa
Alikula nini?
Chakula ya Moi akicha, chakula inaletwa na wale.
Naam.
Sasa hii chakula ya hapa ni wewe unapika yako labda ya kulisha watu wengine, lakini ile chakula nyingi Moi akija inapikwa. Inaletwa sasa nakula tu ile yake.
Alikuwa akipenda kula nini?
Au chakula ya kienyeji. Hata ukienda sasa hata breakfast unaenda huko iko mbafu, iko matoke, iko mahindi, iko kila kitu. Na Moi hakuwa anakula lunch kwa sababu nakula ukienda huko asubuhi nakula kabisa, na ukienda lunch wala, kwa sababu alikuwa na haraka. Wakati sasa naenda huko sisi tunataka kula polepole. Wakati sisi naanza kula yeye ameamuka naenda.
Ashamaliza.
Sasa sisi tukienda huko kwa barabara sisi tunapigwa na njaa na yeye amekula. Sasa ukija huko lazima uwe haraka haraka kama kiserikali.
Na mazungumzo siku hiyo yalikuwa vipi nyumbani?
Sikula haraka alafu tuende. Wewe hapana nataka kumaliza wakati. Kisha maliza 20 20 20 tuanze mambo ya siasa.
Naam, na tutarudi hapa studioni tena, lakini tukiwa bado katika tanzia ya Mzee Moi, mkurugenzi wa mashtaka nchini Noordin Haji amemtaja Moi kuwa kiongozi bora na kifo chake kimeipokonya nchi mtu muhimu aliacha athari kubwa katika siasa za Kenya. Noordin alisoma katika shule ya Moi High School Kabarak, ambapo alitangamana mara nyingi na Mzee Moi.
I interacted a bit when I was in school in Kabarak High School, so I know him as the patron of the school, and we had interaction then. First of all, I want to send my condolences to the family, and of course, as Kenyans, we've lost a leader. And I must say, from my experience in Kabarak, he was a God-fearing person. He loved his country dearly. He was always fair to all of us, whether you came from Rift Valley or not, whether you are Muslim or a Christian. He always treated us fairly, and with the love that we saw from him, it was something that was an exceptional experience for some of us. I pray for him and for his family, and it's a loss for all of us. Of course, as human beings, we all have good and bad, and we pray that, and as we do in Islam, that those who he might have wronged, they forgive him. And I am sure there was more benefit for us in this country.
Maybe which virtues should we emulate?
I think President Moi, the late Mzee Moi, was a man of his word. And I think the culmination was in 2002 when he gracefully, despite a provocation, gave up power for the sake of this country. And we must all understand the circumstances that we serve in different eras and in different times. Yeah.
Maybe lastly to the family members and also Kenyans at large.
Of course, it's a loss to the family and also for Kenyans. He stood above in a lot of African countries, and I have visited quite a number of countries, and the respect that they have for Kenya and for President Moi was without doubt something that added value to us as Kenyans.
Thank you, sir. Well, that
Na mtazamaji, sasa hivi baada ya kusikia kwa kiongozi ama mkurugenzi wa mashtaka ya umma, hebu sasa tuangalie yaliyosemwa na viongozi wengine humu nchini kwenye mtandao wa kijamii wakituma risala zao kwa familia ya rais mstaafu marehemu Daniel Arap Moi.
Naam, wewe binafsi mtazamaji unamkumbuka vipi rais mstaafu marehemu Daniel Arap Moi? Unamkumbuka vipi? Endelea kunitumia kauli zako, tutakaporudi kutoka mapumziko haya mafupi tutakuwa tukizisoma, vile vile kuendelea kusikia simulizi kutoka viongozi hao wawili ambao walifanya naye kazi kwa karibu, wanamkumbuka kwa mengi makuu, watakuwa wakitueleza zaidi muda usio mrefu, na kusihi usiondoke.